Tambalai huko Mlalo. Kwa kifupi, katika mchezo wa fainali kombe la Europa usiku huu, zikiwa zimesalia saa chache kabla ya fainali ya kombe la Europa kati ya Liverpool na Sevilla, polisi mjini Basel nchini Uswisi kunakofanyika mchezo huu wametoa onyo kutoa ruhusu mashabiki wa Liverpool wasiokuwa na tiketi kuingia au kukaribia uwanja wa St Jakob Park. Takriban mashabiki 100,000 wa Liverpool wanatarajiwa kufika nchini humo kuiangalia timu yao The Reds wakisaka ubingwa wa 9 wa ngazi ya vilabu barani Ulaya. Kwa mujibu wa mkuu wa polisi nchini Uswisi Andres Kuchel, idadi ya mashabiki inayotarajiwa ni kati ya 30,000 hadi 40,000, lakini ni vigumu kutaja idadi kamili ya Kuchel. Ameongeza kuwa wako tayari kuwapokea mashabiki wa Liverpool na kuwapa mazingira mazuri ya kusherekea, lakini akawaonya mashabiki wa Liverpool kutokaribia uwanja kama hawana tiketi za kushuhudia mchezo huo wa fainali. Baada ya ushindi wake wa nusu fainali dhidi ya Sevilla, kocha wa Liverpool Jurgen Klopp aliwahimiza mashabiki wasiokuwa na tiketi kuandamana nao hadi Uswisi kuangalia mechi hiyo, lakini sasa Klopp amewashauri mashabiki kuwabaki makwao, msimamo ulioungwa mkono na polisi wa Liverpool. Kulingana na polisi wa Uswisi, ndege 8 zimekodishwa ili kuwasafirisha mashabiki wa Liverpool kutoka nchini Uingereza hadi Uswisi. Wafuasi wa Liverpool wametengewa nafasi 10,000 tu kwenda uwanjani kutazama mchezo huo. Utaangalia hapo Gabriel, mashabiki wa Liverpool ni mmoja wa mashabiki ambao wana wazimu wa soka, wana wazimu kweli kweli. Wana nafasi 10,000 tu, lakini wao ndege 8 kubwa zimeshawasafirisha na inasemekana tayari washafika Basel mashabiki 100,000. Na kabla hujaendelea kwa kifupi, mlinzi wa Chelsea John Terry amesaini kandarasi ya mwaka mmoja kuendelea kucheza timu hiyo alipewa ofa wiki iliyopita, amekubali ataendelea kuwa Chelsea msimu ujao, na shirikisho la soka barani Ulaya UEFA wanafanya uchaguzi wake Septemba 14 kuchukua nafasi ya Michel Platini. Asante sana.
Lakini nimevutiwa mimi zaidi na ile.
Sasa tuombe ambalo mimi na wewe.